Yaani changamoto kwamba unajua Pogba kafungiwa, alikuwa amefungiwa miaka 4 kabla ya kurudi uwanjani. Of course nataka nitoe historia yake fupi ili watu waelewe kwamba kwa nini alikuwa analia. 2011 alianza pale United, 2012 akajiunga na miamba vibibi vya Turin hivi Juventus, akacheza pale mpaka 2016. 2016 akarudi tena kwa mashetani wekundu pale United. Kacheza pale kakichafua. 2017 wanachukua Europa, 2018 anachukua World Cup na Ufaransa, ile wana finali na Croatia pia. Mpaka 2022 akarudi tena kwa miamba wa Juventus. 2024 sasa hapo ndipo mambo ambapo yalikuwa magumu. Mwezi Februari ndo alifungiwa mwaka 2024 kwa makosa ya masuala ya kutumia dawa za kuongeza nguvu na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sababu ya hayo makosa ambayo alikuwa amekutana nayo, basi akawa amefungiwa miaka 4. Na lakini hiyo adhabu ikapunguzwa, na adhabu yake ilipopunguzwa ndo akawa mwaka huu hapa mwezi wa pili nadhani akawa ndo amerudi tena uwanjani. Na amerudi uwanjani akawa hana timu takriban miezi yote hapa katikati, kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 mpaka huu wa 6 sasa hivi tunazungumza, alikuwa hana timu yoyote. Hata ukienda sehemu yoyote watakuandikia pale no team kwenye miezi. Kwa baada ya hapo ukweli AS Monaco akamuona kwenye sajili zao. AS Monaco najua ni miongoni mwa timu ambayo imejipanga sana msimu huu. Wamemchukua Ansu Fati pia kutoka pale Barcelona. Dogo alilisi namba 10 ya Lionel Messi pale. Na Paul Pogba kitu ambacho mimi naamini kimemfanya mpaka atoe machozi. Kwanza ni kama tumaini la kucheza tena soka lilikuwa limekwisha.
Kwa mara nyingine.
Yani kucheza soka tena kwenye top level team kama AS Monaco. Msimu ujao AS Monaco atakuwa kwenye ligi ya mabingwa pale barani Ulaya. Sasa ile tunasema ile hamu ya kucheza soka ilikuwa bado ipo moyoni mwake, lakini akajikuta anakosa hiyo hamu kwa sababu tayari ameshaandikiwa no team pale, hana timu yoyote ile. Kapata bani imekwisha, pengine akahisi labda timu kubwa kubwa haziwezi kumnunua tena. Kwa hiyo kupata timu kama AS Monaco
Of course. Kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana. Kuna wengine walikuwa wanasema labda kwa nini asichukuliwe na uwezo mzuri, kwa nini timu hizi kubwa ambazo zinahitaji mtu wa namna hiyo wasimchukue wakakaa naye hapo na mwisho wa siku Yes, lakini watu wanaenda mbele wanarudi nyuma, wanasema kwa kashfa ambayo alikuwa nayo, kwa kile ambacho kilimkuta, unafikiri ni timu ya namna gani ambayo inaweza ikakubaliana na hiyo?
Manchester United pia.
Ni kama vile wataona ni kama anaidhalilisha timu sana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Lakini mimi nadhani adhabu ameshaipata. Hata mwizi akikamatwa akaenda jela akarudi mtaani, huwa tunaendelea kuishi naye kwa sababu tayari ameshatumikia adhabu ambayo amepata. Kwa hiyo naamini Pogba adhabu ilikuwa imeshamtosha, kwa hiyo adhabu ambayo alikuwa ameipata amekuja ameachiwa, maana FIFA walishaona kwamba anastahili kuachiwa kabla amfikisha hiyo miaka 4, sababu ilibidi kiishe kifungo 2027 tunazungumza. Kwa hiyo naweza kusema sababu ya kulia kubwa kwa Paul Pogba, alikuwa amekata tamaa kwenye swala la kucheza soka tena, hasa kwenye top level kama timu ya AS Monaco, timu kubwa ambazo zinashiriki mpaka ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo ile hamasa ya kutamani kuendelea kucheza soka ndio imefanya mpaka anatoa machozi, anasaini mkataba pale, machozi yanamdondoka kwa uchungu sana, haamini kama amerudi tena kwenye top level.
Yeah, nadhani ni funzo kubwa sana.
Na wachezaji wajifunze pia makosa sometime ndo kama hivi. Unajua Pogba angebakia 2024 yote ile, kuna namna angejiongezea career yake, na pale Juventus alikuwa na kiwango bora ujue. Ukitazama magoli ya Pogba ambayo anafunga stay ni magoli ambayo ni ya maajabu maajabu, yani inapigwa mashuti afu engo yote ile Pogba anakuadhibu, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, yani popote upo fresh. Kwa hiyo naweza nikasema sababu ya kulia ndio hiyo kwamba alikuwa anatamani sana kucheza soka, yani haamini kama anapata tena nafasi ya kushiriki kwenye top level tena kwenye football ya hali ya juu. AS Monaco wapo ligi ya mabingwa, watacheza ligi kuu ya Ufaransa. Kwa hiyo bado ataonyesha, bado ataonekana. Ni jambo sana ambalo wachezaji wengi sana wanaliwishi. Kwa hiyo ukiona unapata bahati kama hiyo, kweli utoe machozi afu umetoka kwenye kifungo kama hivi.
Aje. Basi hapa uwaso kweli kweli, yani mpaka wale ambao walikuwa pia hawamtamani waendelee kumtamani zaidi na wakaona
Na wapenzi wake wamefurahishwa.
Nadhani Manchester United hapa ndo kidogo kama atakuwa kwenye top level. Wakati wanaachana naye pale mwaka 2022, kulikuwa na masuala fulani hivi kwamba kijana labda si unajua mambo ya makocha hivi na hivi, kwa hiyo ambao ameondoka pale, lakini naamini Pogba alikuwa bado ana uwezo wa kustay United pale.
Mambo ya makocha unazungumzia nini kile?
Yani of course unajua miongoni mwa vitu ambavyo hata unaona umemwona Antony yule ambaye yupo Leeds Beats, alina Leeds Beats pale. Of course hata yeye pia kuondoka kwake hakupenda. Rashford pia. Rashford kaenda Aston Villa pale kwa mkopo, hakupenda pia kwepa.
Hakuwa na maelezo.
Alitamani aendelee kubaki pale, lakini makocha akawa ni changamoto kwake. Yani japo pengine makosa akawa kwake pia, lakini tayari kuna ile mgongano na makocha. Wachezaji wengi sana ambao wana
Mikiriani sio type ya wachezaji ambao nawataka.
Sasa pengine kocha huwa anasema sometime kwamba wewe utakuwa mchezaji wangu wa akiba, kisaikolojia anakutengenezea hiyo mentality. Kwa hiyo hata ukionyesha kiwango bora bado tu utabakia kwa mchezaji wake wa akiba.
Sawa.